Nimetoka London, ilikuwa nichelewe kurudi, lakini ilibidi ni cancel vitu vingine ili niweze kuwahi na niweze kufika siku ya leo, kwa sababu hawa ni watu ambao kuacha tu kuinspire, wamekuwa ni watu ambao wanafanya pia jamii inakuwa na vijana ambao wema. Unajua, unaposikia maneno ya Mungu huwezi kukumbuka kufanya vitu vingine vibaya. Kwa hiyo wana nyimbo ambazo zinatia moyo watu na zinafanya watu waende njia iliyo sahihi. Kwa popote ninapopata nafasi ya kuitwa huwa nafika. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kwa sababu ni tukio la dadangu, au sio, na namheshimu sana, so ni vizuri kuja.
Safi, mnaimba naye pale vizuri. Kuna nafasi za kumuomba collab kwa sababu umesema pia abagui waimbaji wa muziki wa kidunia.
Unanijua vizuri kwa collabo. Ehe, na of course tushaongea kuhusu collabo. Yeye anajua, lakini this time around nafikiri tutafanya kitu pamoja cha kumtukuza Mungu.
Moja ya kazi ambayo Okay, nice.
Yes.
Moja ya kazi ambayo anaifanya ni kuwaleta watu karibu na Mungu, yaani kuwafanya waokoke kama sijakosea, Christina.
Yeah. Ndio. Ndio.
Na wewe wakati unaongea pale ulisema watu wa Mbeya mna hiyo.
Ndio.
Akikwambia siku moja uwe tayari kuokoka, labda tumuone Rayvanny anaachana na muziki wa kidunia anaokoka na anaanza kumwimbia Mungu. Hilo vipi?
Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu, kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yes. Tumeumbwa na Mungu na sisi wote ni wa Mungu, kwa hiyo anything can happen. Na hiyo hata sio ombi, inawezekana.